Unaambiwa ona anacheka kama mazuri, anajua kabisa menteka kwake sina shughuli. Ewane, mimi ni miongoni mwa watu ambao napenda sana ngoma za wasanii wetu wa kike kutoka hapa East Africa ambao wanafanya vizuri. Kuna ngoma huwa nikizisikiliza zinanikosha kweli kweli, sasa zile ngoma ambazo zimeandikwa kwa mashauri yenye uzito ambayo ukiyapima kwenye mizani ile basi uzito wake unakuwa kama wa Peter Msechu. Jamani, ukiachilia mbali ule ushindani uliopo kwa wasanii wa kiume, kina Diamond Platnumz, kina Ali Kiba, Harmonize, Rayvanny na wasanii wengine kadha wa kadha, kina Mario wanaofanya vizuri right now. Ukiachilia mbali ushindani huo wa wasanii wa kiume, lakini pia kuna hizi battle, I mean kuna hili battle ambalo huwa linawahusisha wasanii wa kike. By the way, mpaka mwisho wa mwaka huwa tunataka tupate yule ambaye amefanya vizuri zaidi kuliko mwenzake. Sasa mwaka jana tulikuwa tunawakompea Nandy pamoja na Zuchu, lakini end of the day Zuchu akaibuka kuwa kama mshindi hivi, kwa sababu ndo aliachia hits nyingi zikafanya vizuri kwenye tuzo za kimataifa, akachaguliwa kwa sana, I mean akawa nominated kwenye tuzo nyingi za kimataifa kuliko Nandy na vitu vingine kama hivyo. So by the way, kwa mwaka 2022 Zuchu aliibuka kama mshindi hivi cause Nandy alikuwa analea, zino alikuwa na mimba, kuolewa olewa, mambo ya ndoa ndoa nini. Sasa safari hii Nandy hataki tena unyonge. Inaonekana bato la safari hii litakuwa la moto kupita maelezo. Hii ni baada ya Nandy siku ya leo kutangaza vita. Kumbuka tu Zuchu amesharusha karata yake ya kwanza na amerusha karata mbili by the way mpaka sasa. Ameachia mikwaju miwili. Kuna ngoma ya kwanza ambayo ndo imefanya vizuri sana, aliachia wiki kama tatu hivi zilizopita na zaidi. Anazungumzia Utaniua, ndo ile ambayo nilikuwa naimba pale mwanzoni, ona anacheka kama mazuri. Ni miongoni mwa ngoma zangu pendwa by the way, naipenda sana hiyo ngoma. Ni wimbo ambao unafanya vizuri right now. Ukienda kwenye maharusi huko inapigwa sana, ukienda sijui wapi inapigwa sana. As you know, watu wanapenda sana mapenzi. Kwa hiyo Zuchu anajuaga kuwadaka watu wake, hasa hasa akiyaimba haya mapenzi. Lakini hii ya pili ambayo ameachia siku ya jana ni inspiration song, ni ngoma ambayo inawahamasisha watu kupambana. Ameamua kidogo kuswitch kwa sababu ameshawapa watu kile ambacho huwa wanakitaka. Akaamua pia kuimba about kuhamasisha watu wafanye kazi wasichoke na vitu vingine kama hivyo. Inaitwa Napambana, ameachia siku ya jana. Kwa upande wa Phina pia ni miongoni mwa wasanii ambao walifanya vizuri last year, na ngoma yake inaitwa Upo Nyonyo Upo Titi, Upo Nyonyo Upo Titi. Ilifanya vizuri sana. So this time around pia hajataka unyonge, ameachia ngoma tatu kwa mpigo. Hizi kitaalamu tunaziita triple release. Kuna ngoma kama Zinduna, Smile pamoja na Rara ambayo amemshirikisha Juma Jux, Juma Mpangala. Sasa Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kama ametisha hivi. Akasema kwamba nimetoka club kwenye special appearance huko Kenya, sijalala, nimewasha speaker nasikiliza demo zangu tu. E bana, ngoma zote ni kali na sijui niachie ipi niachie ipi. Miezi minne bila wimbo mpya na still support ni kubwa na shows za kutosha. Hii ni ishara kubwa kwangu, sitakiwi kuchukulia poa kabisa. DM na comment ni nyingi za mi kutoa kazi mpya mwaka 2023. Niseme tu nakuja kama kimondo. Jamani, ushawahi kuona kimondo kinavyokuja? Balaa lake sio la nchi hii. Kwa hiyo Nandy anasema kwamba anakuja kama kimondo. Jiandaeni kisaikolojia. So battle la mwaka huu even kwa wasanii wa kike pia tutegemee litakuwa sio la nchi hii. Tusubirie tuone mambo yatakuwaje kuwaje. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Na majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.